بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tarehe 3 ya mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunaanza risala hii mufida ma hiya salafia, risala iliyotungwa na fadilatu Sheikh al-Doktor Abdullah ibn Abdirrahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Qala hafidhahu Allah: Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، قال المؤلف حفظه الله: فأبدأ بحمد الله سبحانه وتعالى وأثني عليه الخير كله، فلا خير يدرك إلا بعونه تعالى. Baada ya hayo naanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu khairi zote. Fala khaira yudraku illa biaunihi ta'ala, hakuna khairi yoyote inayodirikiwa isipokuwa kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min tamami fadlihi wa in'amihi alayya wa alaykum an hayya lana hadha al-liqa fi hadha al-balad al-mubarak Makkah al-Mukarrama. Katika ukamilifu wa fadhila zake na neema zangu juu yake na juu yenu, neema za Allah zilizo juu yangu na juu yenu, an hayya lana hadha al-liqa fi hadha al-balad al-mubarak Makkah al-Mukarrama, ni kutuandalia liqa hii, mkutano huu katika mji huu wenye kubarikiwa Makkah al-Mukarrama. Najtami'u fi baitin min buyuti llah natadhakaru Allah, tunakusanyika katika moja katika nyumba za Allah tunamkumbuka Allah. Qala fallaha as'alu an yaj'alana jami'an mimman yastami'u alqawla fayattabi'u ahsanah innahu sami'un mujib. Allah pekee ninamuomba atujalie sote ni katika wanaosikia maneno na kufuata yaliyo mazuri katika maneno hayo.
Yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kujibu. Qala Sheikh al-Bukhari hafidhahullah, ayuha al-ikhwa. Hapa chini nasema namba moja, ulqiyat hadhihi al-muhadhara fi jami'i faqih bihayi al-Aziziyya bimakkah al-Mukarrama sharafaha Allah يوم الخميس 10 شعبان سنة 31 بعد 400 وألف هجرية ضمن فعاليات دورة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله المقامة في مسجد السبيل بمكة المكرمة. أصل رسالة هي ni muhadhara. Asli ya risala hii ni muhadhara aliyotoa Sheikh Abdullah al-Bukhari fi Jami' Faqih katika mtaa wa Azizia kule Makkah al-Mukarrama sharafa Allah, siku Alhamisi tarehe 10 Shaaban mwaka 1431 Hijria, dhimna faaliyati dawrati al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Ilikuwa ni ndani ya daura ya kielimu, semina ya kielimu ya Imam Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, semina na daura iliyofanywa katika Masjidi Sabil Makkah al-Mukarrama. Kwa asli ya risala hii ni muhadhara wa Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullahu ta'ala. Qala Sheikh hafidhahullah, ayuha al-ikhwa, kana an-nasu qabla bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi jahiliyatin wa amayah, watu walikuwa kabla ya kutumilizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika ujahilia na upotevu, min shirkin wa dhulmin wa ghiwaya, walikuwa katika ushirikina, dhulma, kupotea. Faba'atha Allahu sayyidal khalqi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala fatratin min ar-rusul, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza bora wa viumbe vyote Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi hicho cha mitume, ala fatratin min ar-rusul liyuqima al-millata al-aujaa, ili kutekeleza na kusimamisha mila hii tukufu. Fayaqulu, ili watu waseme la ilaha illa Allah fayuflihu wafaulu. Fajaa ma'u alhaqu wa zahaqa albatil, ikaja haki pamoja naye na batili ikaondoka. Jaa ma'u alhuda, jaat ma'u alhaya, jaa ma'u aladlu wa maha Allahu bihi shirka. Ulikuja pamoja naye uongofu, ukaja pamoja naye uhai, maisha mazuri, pia uadilifu ukaja pamoja na Mtume sallam. Wa maha Allahu bihi shirka, Allah akafuta kwa sababu yake ushirikina. Arsalahu Allahu jalla fi ulah rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira. Allah jalla wa ala alimtumiliza kuwa ni rahma kwa viumbe vyote, bashiran, hali ya kuwa mwenye kuleta habari za furaha kwa wewe mwenye kumwamini, wa nadhiran, na mwenye kuwahofisha wale wenye kumkadhibisha. Bashiran liman amana bihi wa nadhiran liman asah wa sadda an sunnati, hali ya kumletea habari za furaha mwenye kumwamini na kumhofisha mwenye kumuasi na akazuia watu na sunna zake. Fafarraqa Allahu bihi baina alhaqi walbatil, Allah akafarikisha kwa sababu ya Mtume sallam, kupitia kwa Mtume sallam Allah akafarikisha baina ya haki na batil. Qala Allahu jalla fi ulah, ya ahla alkitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir. Yaqulu Allahu jalla fi ulah, enyi ahlul kitab, amekujieni mtume wetu, yubayinu lakum kathiran, anaye atakaye kuwabainishia nyinyi Kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, mengi katika mliokuwa mkiyaficha katika kitabu. Wayafu an kathir, na anasamehe mengi. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajilia nyinyi kutoka kwa Allah nuru na kitabu chenye kubainisha kila kitu. Yahdi bihi Allahu man ittabaa ridwanahu subula salam, Allah humuongoza kwa kitabu hicho yule mwenye kufuata radhi zake, humuongoza njia ya amani. Wayukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, na anawatoa watu katika giza la ujinga kuwapeleka katika mwangaza. Biidhnihi, kwa idhni yake. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na anawaongoza kwenye njia iliyonyooka, njia iliyo sawasawa. Qala al-Imam al-Hafidh Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari imamu al-mufassirin fi tafsirihi inda hadhihi al-aya qala yani bin-nuri Muhammadan sallallahu alayhi wasallam alladhi anara Allahu bihi al-haqqa wa adhhara bihi al-islam wa mahaqa bihi al-shirka. Anakusudia kwa nur, qad jaakum min Allahi nur, anakusudia kwa nur, anakusudia Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ambaye anara Allahu bihi alhaqa, Allah aliiangazia kwa sababu yake haki, wa adhhara bihi alislam, akadhihirisha kwa sababu yake Uislamu, wa mahaqa bihi shirka, na akaufuta na kuondosha ushirikina kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa nurun liman istanara bihi sallallahu alaihi wasallam, yeye Muhammad ni nur kwa mwenye kutaka muangaza kupitia kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubayinu alhaqa, anabainisha haki. Intaha kalamuhu rahimahullah, katika tafsiri yake al-Imamu at-Tabari Ibn Jarir at-Tabari. وروى الإمام البخاري في الصحيح عن عطاء بن السائب رحمه الله قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص فقلت له: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. Ukiwa na Ata ibn Saib rahimahullahu anasema nilikutana na Abdullah ibn Amr ibn al-As, faqultu lahu, nikamwambia akhbirni an sifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nielezee kuhusu sifa za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fi Taurat, zilizo katika Taurat. Qala ajal wallahi innahu lamawsufun fi Taurat biba'dhi sifatihi fi al-Quran, akisema ndiyo, na hapa kwa Allah, hakika yeye mtume ni mwenye kusifiwa katika Taurat kwa baadhi ya sifa zake zilizo katika Quran. Baadhi ya sifa zilizo katika Quran ndizo alizosifiwa katika Taurat. Qala ta'ala ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin, ewe mtume, si tumekutumiliza wewe hali ya kuwa ni shahidi na mwenye kutoa habari za furaha kwa wenye kukuamini na mwenye kuhofisha wale wenye kukadhibisha. Wa hirzan lil ummiyin, na ni hifadha kwa wale watu wasiojua kusoma, kuandika wala kusoma chenye kuandikwa. Anta abdi wa rasuli, wewe ni mja wangu na ni mtume wangu. Samaituka almutawakkil, nimekuita mutawakkil. Laisa bifadhin wala ghalidhin, si mwenye maneno mabaya, si mwenye ugumu, wala sakhabin fil aswaq, wala mwenye kupiga makelele masokoni, wala yadfa'u sayyi'ata wala yadfa'u bisayi'ati sayyi'ah, wala hazuii ovu kwa ovu jingine. Walakin yafu wa yaghfiru, lakini husamehe. Haya maneno ya nani? Ya maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Taurat. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Taurat, anta abdi wa rasuli samaituka almutawakkil laysa bifadhin wala ghalidhin wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'a, hazuii ovu kwa ovu mfano wake. Walakin yafu wa yasfahu, yafu wa yaghfiru, lakini husamehe. Walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi almillata alauja, wala Allah hatamchukua, hataichukua roho yake mpaka aisimamishe mila hii tukufu, bi an yaqulu la ilaha illa Allah, kwa watu waseme la ilaha illa Allah. Fayaftahu biha ayunan umya wa adhanan summa wa quluban ghulfa, kisha afungue kwa sababu ya mila hii macho yaliyokuwa pofu na masikio yaliyokuwa kiziwi na nyoyo zilizofungwa. Warawa al-Imamu at-Tirmidhi fi al-Jami' wash-Shama'il wal-Imam Ibn Majah fi as-Sunan biisnadin sahihin an Anas radhiyallahu anhu annahu qala lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina adaa minha kulla shay, ilipofika siku ile ambayo Mtume sallam aliingia Madina kutoka Makka, adaa minha kulla shay'in, alitia mwangaza kila kitu, alikitia mwangaza kila kitu. Falamma kana al-yawmu alladhi mata fihi, ilipofika siku ile aliyokufa Mtume sallam, adlama minha kulla shay'in, akakitia giza kila kitu. Walamma nafadna an rasuli sallam al-aidi wa inna lafi dafnihi hatta ankarna qulubana. Walamma nafadna an rasulillah sallam al-aidi, tulipofuta mikono yetu katika ule mchanga tuliomimina katika kabri yake, wa inna lafi dafnihi, na hakika sisi tuko katika kumzika Mtume, hatta ankarna qulubana, mpaka tukazikana nyoyo zetu, kwamba tumemzika Mtume sallam, tukamfukia Mtume sallam katika kabri yake. Kaanna hatta ankarna qulubana, mpaka tukazikana nyoyo zetu kwa vile kumzika Mtume sallam katika kabri. Hadha kalamu man? Jamaa, mpo au hamko? Hadha kalamu man? Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Muwe macho, nitauliza uliza mara kwa mara ili msilale bwana. Sijekuwa mwangalia tu lakini hampo. Kila mtu yuko kwao huko. Sio? Kuweni hapa bwana. Qala wa hadha at-ta'biru ta'birun 'anil law'a bifaqdi sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Ta'biri hii ya Anas bin Malik, msemo huu wa Anas bin Malik ni msemo wa kueleza wa huzuni. Anaabir na kuelezea huzuni yake kwa kumkosa Sayyidil Mursalin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa shiddati tilka saa alayhim, na uzito wa kitambo hicho kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, hatta ankaru anfusahum, mpaka masahaba wakazikana nafsi zao, min shiddati huznihim ala firaqihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na huzuni yao kubwa ya kumfariki Mtume sallam, wa inqita'i alwahi, na kukatika wahi.
Baada ya kufa Mtume sallam hakuna wahi tena, hakuna wahi tena ila yaumi alqiyama. Wahi haushuki tena, ushuki kwa nani? Na huu ni mtume wa mwisho sallallahu alayhi wasallam. Idhan wa hadha at-ta'bir ta'birun 'anil law'a bifaqdi sayyidil mursalin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ta'biri hii na maelezo haya Anas bin Malik anaelezea huzuni ya kumkosa sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam wa shiddati tilka saati alaihim, na uzito wa kitambo hicho kwao. Kitambo gani? Kitambo gani? Aiwa, kitambo cha kumzika mtume ndio kilikuwa kizito kwao, umeelewa? Shiddati tilka saati alaihim, na uzito wa kitambo hicho cha kumzika mtume kilikuwa kizito kwa masahaba. Hatta ankaru anfusahum min shiddati huznihim ala firaqihi sallallahu alaihi wasallam wa inqita'i alwahi, na kukatika wahi. Wara al-Imam al-Bukhari fi sahih an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu yawm al-jum'a ila shajaratin au nakhla. Yapokewa na Jabir radhiyallahu anhu ni kuwa Mtume sallam alikuwa akisimama siku ya Ijumaa juu ya mti au kigogo cha mtende. Faqalat imra'atun min al-ansar au rajulun, akasema mwanamke mmoja wa Ansar au mwanamume, ya Rasulallah, ala naj'alu laka mimbara, kwa nini hatukufanyii mimbar ukasimama unasimama juu ya kigogo cha mtende? Qala in shi'tum, Mtume akajibu mkitaka mtanifanyia mimbar. Faja'alu lahu mimbara, wakamtengenezea mimbar ya kuhutubia siku ya Ijumaa. Falamma kana yaumu aljumaa dufia ila almimbar, ilipofika siku ya Ijumaa Mtume akapewa mimbari hiyo. Fasahati nakhlatu siyaha sabiyi, kile kigogo cha mtende kikalia kulia kwa mtoto, kikapiga kelele kama anavyopiga makelele mtoto anavyolia, ndipo kile kigogo cha mtende kilivyopiga kelele. Kwa sababu gani? Mtume hatapanda tena juu ya kigogo kile, ameshatengenezewa mimbari yake ambao. Falamma kana yaumul jumaa dufia ila almimbar fasahat an-nakhlatu siyaha as-sabiyi thumma nazala an-nabi sallam fadhammahu ilayhi. Mtume sallam akashuka juu ya mimbar akenda akakikusanya na kukikumbatia kile kigogo cha mtende. Tainnu anina sabiyi alladhi yusakkanu, kinaunguruma kigogo kile kama kuunguruma kwa mtoto anayenyamazishwa akilia. Qala sallallahu alayhi wasallam kanat tabki ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri indaha, mtende ule ulikuwa ukilia kwa sababu ya yale kilivyokuwa kikisikia katika dhikri, mauidha indaha, kwa Mtume saa sallam, au inda tilka nakhla, kilikuwa kikilia sababu ndiyo kimekosa mauidha yale aliyokuwa akiyatoa Mtume sallam na dhikri na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha kana al-Imamu Al-Hasan al-Basri rahimahullah idha rawa hadha al-hadith baka, alikuwa al-Imamu Al-Hasan al-Basri rahimahullah akiipokea hadithi hii hulia, analia. Waqala ya ma'shara al-muslimin al-khashabatu tahinnu ila rasulillahi sallam shauqan ila liqaihi, ubao huu unamuhurumia Mtume sallam kwa kuwa na shauku ya kukutana naye. Fa antum ahaqu an tashtaqu ilayhi, nyinyi mna haki zaidi kuwa na shauku na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ubao unamhurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unalalamika na kulia kwa kuwa na shauku ya kukutana na Mtume sallam, nyinyi mna haki zaidi kuwa na shauku na kukutana naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Thumma qala wa ba'da hadha at-tamhid falmuhadharatu kama sami'tum unwanuha wasi'. Sheikh hafidhahullah anasema baada ya mukaddima huu muhadhara kama mlivyosikia anwani yake ni pana, anwani yake ni pana. Wa huwa ma hiya salafia, ni upi usalafia. Anwani hii ni pana. Walamma kana almaqamu walwaqtu la yattasi'u litanawuli almawdu'i fi kulli jawanibihi ikhtartu jumlatan min an-niqati lilkalami alayha. Sheikh al-Bukhari Abdullah al-Bukhari anasema ilipokuwa makamu na wakati haukundulii kuelezea maudhui haya kwa pande zote, nimekhitari nikachagua jumla tu ya nukta fulani fulani kwa ajili ya kuzizungumzia, sababu maudhui yenye ni pana, huwezi kulingana na wakati, huwezi ukaelezea kwa upana zaidi kila jambo. Kwa amechagua baadhi ya nikati kuzizungumzia nikati hizo. An-nuqtatu al-ula bayanu maana salafi fi lugha, ataelezea hapa bayana ya maana ya salaf katika lugha. An-nuqtatu thaniya man humu salafu istilahan, pia ataelezea ni kina nani hao salaf kwa istilahi za maulama. An-nuqtatu thalitha ba'dhu al-musammayati ash-shar'iyya lis-salafi as-salih, baadhi ya majina ya kisheria ya salafu salih. An-nuqtatu ar-rabi'a hukmu ittiba'i walintisabi ila salafiyya, pia ataelezea hukmu ya kufuata na kujinasibisha na usalafia. An-nuqtatu al-khamisa fadlu ittiba'i salafi was-salafiyya, fadla za kufuata salaf na usalafia. An-nuqtatu sadisa simatu wa maalimu al-manhaji salafi au salafia, alama za manhaji hii ya salafi au alama za usalafia. An-nuqtatu sabia al-khatima, mwisho. Wa fiha kalimatun mudhi'atun fil bab, pia kuna kalimati ambayo yanaangaza katika mlango huu.